Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwa zote watu kwa mitandao ya kijamii. Maoni ya watu amekuwa ni mengi kwa Mange Kimambi hapa baada ya kuwa ameposti na video zikimuonyesha Kevin yuko ndani ya mjengo kwa Hamisa Mobetto, lakini pia wamempelekea zawadi mama mkwe. Mwanaume ameamua kuonyesha kwamba ni jinsi gani ameamua kumpenda mtoto ambaye ni Hamisa, lakini amempenda mtoto wake na Hamisa Mobetto, vile vile amempenda na mamake na Hamisa Mobetto, ndio maana ibidi waweze kufunga safari kwenda ukweni. Kwa maana yake unaona kabisa mwanaume akazamilia kweli kweli. Na Mange Kimambi akaja akaposti hiyo video akaja sema kwamba hivi nyumba ya Hamisa mnaiona na anaishi na mama yake, wa Tanzania mnaiona au bado? Maana mlijua kumnyanyasa na vigorofa ya uchwala kipindi kile. Nacheka mimi, hakuna raha kama Mungu akuneemeshe mbali ya adui zako, akona maisha mbele ya adui zako. Sasa wamebaki wanahaha, hawaamini wanachokiona, maana walikuwa wanasema hata furniture za ndani hana, ndio maana anapiga picha mlangoni. Nyambafu. Lazima wanaugulia huko pumbafu mpaka wanazumu viatu kama kuna vumbi, na bado mtazumu mpaka vifungo vya shati mwaka huu. Ila sisi harusi tunayo na tunalinga nayo woyo. Halafu nini mambo bado mjue, msibonyeze kidude. Akacheka akiweka hashtag Kemisa, maana yake ni Kevin pamoja na Hamisa Mobetto. Huyu hapa akaja sema kwamba ndio nyumbani kwetu huwa tunakula chakula tukiwa tumezungukwa na camera crews, videographers na video producers kibao. Kweli mbona kama hii imepangwa kama vile kama kawaida ya wasanii wa Bongo. Huyu hapa anasema kwamba hivi ndo jinsi nyumbani kwetu sisi tunakulaga, tumezungukwa na makamera, tumezungukwa na videographers, tumezungukwa na producers. Kweli jamani. Kwa hiyo inaonekana kama vile imepangwa, ni mchezo huu wanaigiza tu, lakini baadaye tutakuja tuone sio wapenzi. Mange Kimambi akaja kumwambia kwamba sasa wewe naye huko kwenu wote wana makapuku na mna nyota, mrekodiwe na nani? Mrekodiwe mnakula, who wants to see you? Nani anataka kuwaona nyie? Hamisa has 10 million people who want to see her akiwa anakula. Wewe hata watu 10 tu hauna ambao wanataka wakuone ukiwa unakula. Maanake Hamisa yuko na followers milioni 10 ambao wanataka wamuone akiwa anakula. Kwa hiyo kaa kwa kutulia. Wasa kwamba da ajisikie vibaya, mimi nimependa jibu lako Mange Kimambi. Kweli nani amuone wewe ukiwa unakula? Ukisia kutesa kwa dhamu ndo huku sasa wanaumia. Najua mna haha sana. Wasema hivi wamebaki kuzumu viatu eti vina vumbi. Kokoe mwenye mwezi huu atapata mapato ya umbea ni machache sana mno jamani, hadi la mie nafurahia mno. Mwenyezi Mungu nakuomba uzidi kuaibisha wabaya wa Hamisa na uzidi kumfungulia kila lenye heri katika maisha yake. Sote tuseme amen. Ila nyie Mungu fundi Damange, wacha Hamisa aolewe jamani. Na muomba Mungu huyu kijana amuoe alisema sana Hamisa, Mungu amtetee, ndoa ikasimikwe kwa jina la Yesu Kristo. Nasema amen kabisa. Ila dada, kwenye kumsifia mtu uko vizuri, shida ukikerwa tu hizo shobo unazompa zinakuja kugeuka kuwa ni fimbo kwake. Wanatumia nguvu kubwa sana kumchafua Hamisa mpaka aibu naona, mimi kweli wamekosa kazi, wanazoom viatu wakazoom na bank account, mara sijui ni ex wa nani ka aleti ha b bana. Huu ni mwaka wake Hamisa wa kufurahia. Halafu hakuna sehemu nimesoma Hamisa akamsifia mpenzi wake kuwa ana hela. Lile lichoko linajitekenya na kucheka lenyewe. 1 milioni kawapelekea watu wenye uhitaji. Ni sawa kabisa, hata wangepeleka 100,000 ni sawa. Ila wametoa msaada na Mungu atawazidishia. Huyo choko anatoa nini zaidi ya mtalo? Mtalo hela yake inalana, hata akipeleka wagonjwa hawaponi. Juma Lokole ni mpumbavu sana, anamwandama Hamisa kwelikweli, utafikiri ashamkosea kitu chochote. Hii inaitwa ombea adui yako aishi miaka mingi. Kila anapofanikiwa ajionee kwa macho. Hamisa ana maisha ya kitajiri, sema apendi show off. Halafu ndio haters wakaona wamchambie hapo, wasema acha tu dada akajua kufyata midomo, tumetulia tuli.
Wasa kwamba hivi Misa anajua popo kiundani atakuja kujuta. Wasa Mungu sio wa kumchezea. Hamisa, Mungu akufanyie wepesi, mfunge ndoa inshallah. Wasema kile kigorofa alikuwa anasimangwa ukoo mzima, ukiwa maskini ukapata unasahau, unaanza kuwatukana watu wengine maskini, kumbe we pia ni maskini tena wa kutupa tu, ila Mungu ameamua kukubariki kidogo, unaanza kuwadharau wenzio. Wasema hey Siri pray Said, hey Siri pray Saida Karoli mwenye wivu wa jinyonge. Wasema anajifanya hawaoni na wale waliosema anapigia picha mlangoni sababu hana furniture, sijui wako wapi siku hizi. Skin Care OG karibuni kwangu. Wasema kwamba jamani, mimi sio mdau mkubwa wa mambo haya ya mitandao ya mastaa wetu wa kibongo, ila namuona huyu mdada yuko serious na draft ya maisha yake, cause kila kete anayosukuma hachezi mbali na mstari wa Equator au Meja. Hongera sana Hamisa wetu. Hamisa akajitahidi sana kikweli, kumbe ni ya cute is brain. Usimchezee Mungu wa Hamisa, anawachapa viboko waliokuwa wanamuonea kama wanamuona kama takataka. Napenda sana jinsi ambavyo anaendesha maisha yake sahihi, yuko vizuri zaidi. Mungu huyu acha aitwe Mungu. Wale watu walimjua kumnyanyasa, kumnyanyapaa Hamisa, walijua Mungu anatokea walikozaliwa wao. Sasa Mungu anaonyesha yeye si wa ukoo wao, yeye anajitegemea. Ila wazazi wetu Allah atusamee, tutawatambulisha hadi madanga. Siwezi aise kukosa heshima tu, ila mimi timu Hamisa kindakindaki. Mungu kama kweli umeamua huyu mwanaume akajitambulisha kwa Hamisa, basi naomba awe mwanaume kweli. Hii ndio maana halisi ya wanaokudharau, siku moja watakusalimia kwa heshima. Halafu kama kuna mtu mtogolesi mwingine huko ukoo mwingine huko, jamani nishtue na mimi niwe na mtogo. Wasema kuna watu wanahaha wanaumia kweli kweli. Wasema kwamba jamani nyie mapenzi ya kweli kumbe bado yapo eh. Wasema nipo maana nasema Mungu atoki vijijini mwao. Halafu wakati wa Mungu ukifika huwa anakubariki mpaka madui zako wanaanza kupata pressure. Wanatamani kushare na wewe mafanikio yako. Huyo ndio Misa Mirange. Mungu amsaidie na Mungu amwepushe na hawa madui ambao wanamsakama kila kukicha. Mungu wetu atakuwa amemsikia. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sio maana gani comment yako na sisi, lakini kama ndio mara yako ya kwanza usahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me again.